Kama tunavyojua kwamba damu haiuzwi, damu ni bure. Kwa utaratibu wa damu kama damu ni kwamba mgonjwa anapokuja anapewa huduma ya damu bure bila kusumbuliwa, iwe ni usiku, muda wote anapata damu bure bila usumbufu wote, anapata damu kwa wakati. Na of course sisi tumejipanga kama Benjamin Mkapa, lengo letu kwamba tuwe na damu ya kutosha kwa avoid usumbufu wa kuweza usumbufu kwa wagonjwa, pia kwa avoid kupoteza uhai wa wananchi wetu kwa kukosa damu. Ni kwamba wanapokuja wagonjwa wetu sisi, kitu cha kwanza tunaangalia kwanza mgonjwa amechangia damu, lakini pia mambo ya replacement, kama replacement tunawapa elimu. Kama mtu akuwa amehiari atachangia damu, kama hajahiari hachangii damu. Tunadili na voluntary donors tu, kwenda kwenye mashule, kwenda kwenye vyuo, kwenda kwenye misikiti na makanisa. Lakini sisi majority of them hapa ni voluntary donors. Replacement donors wanakuja, lakini tunawaelimisha ili tuconvert waingie kwenye voluntary donors. Lakini kwa ujumla, kifupi ni kwamba damu haiuzwi na damu ni bure, na wagonjwa wetu ambao wanahitaji damu wote wanapewa damu kwa wakati bila usumbufu.
Huduma ya saratani au matibabu ya saratani, matibabu ambayo bado hata wenzetu ambao ni wataalamu hawajafahamu vizuri. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanapokwenda hospitalini bado wanapoteza muda kwa sababu knowledge au advocacy bado sio kubwa. Kwa hiyo tunahitaji kutangaza sana kuhusu saratani ili watu wafahamu dalili za awali waweze kufika au kupatiwa rufaa pale wanapogundulika, wapatiwe rufaa kuja sehemu sahihi kwa ajili ya matibabu. Tunahitaji kuelimisha zaidi na pia kutoa nasaha na elimu zaidi sehemu mbalimbali.